G NAKO, hongera kwa kuongeza familia my brother.
Asante, asante mzee.
Imekuwa nzuri sana kwako.
Of course.
Okay. Sawa, ulipata nafasi ya kushuhudia kile ambacho mama watoto wako, kwa sababu ulienda hospitali, amekifanya na nini. Ile experience unaweza kuizungumziaje? Kwa sababu najua Tanzania sio mara nyingi watu wengi wamependa kwenda kushuhudia mwanamke akijifungua.
Experience kubwa kwenye maisha yangu na imeniongezea heshima kubwa sana kwa mke wangu. Na kama kila mwanaume angekuwa anapata nafasi ambayo nimepata mimi, nafikiri wanaume wengi zaidi wangekuwa wanatazama wanawake wao au wake zao au wachumba zao au girlfriend zao kwa aina nyingine kabisa. Mtazamo yao ingebadilika juu ya kina mama. Yeah.
Sometime wanasemaga tunawachukulia poa, lakini wao ndo wanaanza kwenye creation na Mwenyezi Mungu na vitu vingine kama hivyo. G NAKO ume experience, hebu zungumza na wanaume wenzako kupitia ST Bongo leo.
Nime experience kusema kweli jambo kubwa kwa sababu nimekuwepo kwenye process yote kutokea mwanzo. Struggle ambazo wanazopitia, wanapitia depression, wanapitia vitu vingi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ni muhimu sana kwa kuwa karibu na mwenza wako kwenye hicho kipindi, na especially pia kwenye kipindi ambacho anafika kipindi cha kujifungua. Kwa sababu wanapitia kwanza, achilia mbali maumivu ambao wanapitia, lakini kikubwa zaidi wanachokipitia kile kipindi ambacho wanakuwa na kama depression, umeelewa? Kwa sababu hiyo inatokea nafikiri mostly kwa wanawake wote kipindi cha kile cha kutengeneza cha ujauzito ambao huja kujifungua hapo katikati, lazima kuna vitu vingi anakuwa anapitia. Kwa hiyo ni vizuri sana katika hicho kipindi wanaume kuwa karibu na wenza wao, kuweza kuwa comfort. Hiyo inasaidia sana, inasaidia sana kuwapunguzia ule msongo, lakini pia vile vile ukiwa na mtu ambaye uko naye ambaye mnatengeneza wote, mmetengeneza wote hiyo creation kutokea mwanzo, inatia moyo, unajua hata kama mtu anakuwa anaumia, lakini anakuwa anaona mtu ambaye niko naye kwenye hili jambo, nipo naye karibu, inakuwa inasaidia zaidi.
System kidogo najua wanawake wakiwa wajawazito zinabadilikaga hasa kwenye kula, lakini pia wanasemaga kunakuwa kuna vitabia tabia fulani hivi anakuwa navyo mtu labda kutumatuma sana na nini. G NAKO amekutana pia na hizi kwenye maisha ya siku za hivi karibuni.
Kila kitu nimepitia, kila kitu, kila kitu, lakini nilikuwa tayari kwa sababu utafahamu kwamba huyu ni mtoto wangu wa pili. Lakini mtoto wangu wa kwanza alinipa experience kubwa, kwa hiyo huyu wa pili ilikuwa sio jambo geni, kwa hiyo niliweza kucheza nalo vizuri.
Selection ya majina haikuchukua muda kidogo kugombana, kubishana nini, jina gani aitwe mtoto wenu na nini?
Selection of course ilichukua muda, lakini tulikuwa tunatafuta jina ambalo linaanzia na herufi ambazo sisi tunazitaka, kwa sababu si watoto wetu wote wameanziwa na G. Mi familia yangu wote, dada zangu, kaka, dada zangu na mimi mwenyewe imeanziwa na G. Kwa hiyo sisi tumecheza na G, na mtoto pia huyo sasa hivi pia ameanzia jina lake G. Yeah.
Wewe ulifanikiwa kwa upande huo. Mama alikuwa amewajibika kabisa.
Tuko sawa. Tuko sawa kwa sababu mimi si ndo baba.
Okay.
Yeah.
Sawa, mtoto wa pili anazidi kubadilisha kwa kiasi gani maisha ya G NAKO?
Majukumu yanaongezeka, majukumu yanaongezeka, lakini vile vile baraka pia zinaongezeka at the same time, yeah. Wanasema watoto ni baraka, na kweli watoto ni baraka. Unaona vitu vingi vinabadilika, of course majukumu yanaongezeka, lakini pia baraka pia unaziona zikiwa zinaongezeka at the same time. Yeah.
Ikiwa kaada fulani hivi hapo, kwa hiyo G NAKO inabidi achakarike sana.
Utakuta tu tayari Mwenyezi Mungu ameshajua ni kitu gani anatakiwa kuwekea mbele. Kwa hiyo utaona tu vitu vinafunguka na kila kitu kinaenda jinsi ambavyo inatakiwa kuwa.
Hiyo nilikuwa ni kwa upande wa maisha yako binafsi. Tuje kwenye maisha ya muziki ambao ndo watu wengi wanafanya tumfuatilie G NAKO, pia tumemjua kupitia muziki na vitu vingine kama hivyo. Hongera bana kwa project Back to Back.
Asante, asante.
Okay. Watu wakajua bana nyinyi mtakuwa mna kaugomvi au kutakuwa kuna kitu kinaendelea, kumbe ilikuwa ni kuchangamsha game. Nimefika hapa Wanene na kuona na brother Lodize, na kuona na brother Jaumakini, na kuona na Cheese and Brain. Watu walihisi labda mko serious sana kwenye ule mchongo.
Obvious. Sio kwamba ilikuwa ni kitu cha masiara.
Okay.
Kweli tulikuwa tuna utata na jambo nililolianzisha ilikuwa ni jambo ambalo lilileta utata mkubwa. Lakini sio kwamba ilikuwa inatakiwa tukae tusizungumze, tukae tusitengeneze vitu ambavyo vinatakiwa viendelee, kwa sababu tuna project nyingi na zote zinatakiwa zifanyike, kwa sababu pia at the end of the day kila mtu ana project zake nyingine. Kwa hiyo muda tunao mchache, kwa hiyo vitu vilibidi vikimbizwe ili kila mtu baadaye pia aendelee na shughuli zake.
Yeah, kwa hiyo walikuwa wanachukua muda mrefu ku release, hatuja release wimbo kwa takriban mwaka mmoja na nusu, na ilikuwa sio kawaida ya Weusi. Umeelewa? Tayari kila mtu alikuwa na project zake hata huko nyuma, lakini tulikuwa bado tunapata nafasi ya kufanya project za Weusi. Kwa hiyo kabidi nilisukume jambo kiuni kidogo, lakini limeleta matunda makubwa.
Nasema kama kazi na Diamond iliwezekana, vipi ya ndugu zangu kabisa wa kundi moja?
Kila kitu kinawezekana, ni kusukuma tu.
Okay. Sawa. Ule msukumo ndo uliwafanya pia wao wainuke au?
Simona waliinuka na wenyewe wakatoa wakatizi kibao kingine kwamba walikuwa wanaona direction ni ile, lakini mimi nilikuwa naona direction ni hii, kwa sababu direction ambayo mimi niliifuata, direction ambayo tayari tulikuwa tumeshapanga kwamba tunafanya hivi. Lakini sasa shida ya wasanii ni kwamba unakuta msanii labda anaenda studio leo anapata ngoma nyingine, anabadilisha program. Lakini ukistick kwenye kitu ambacho tayari mlikuwa mmeshakiona na maono yake mlikuwa mmeshayaona, mkaenda nacho vizuri, kinakuwa kina mwanga zaidi, kwa sababu kiko kwenye plan kuliko kitu ambacho mngekifanya ambacho mmekitoa tu recently ama kitu cha kukurupuka.
Kwa hiyo tunaweza kuiweka Weusi na G NAKO hawakuwa sawa kwa kipindi hicho ambacho,
Hatukuwa sawa pale, hatukuwa sawa. Na mpaka sasa hivi mimi nasubiri pia watoe wimbo mwingine, kwa sababu tayari wameshautiza na wananchi wanataka sasa kuusikia. Kwa hiyo mimi pia bado nawasubiria na bado tunataka nijue pia kama maono yao yalikuwa sahihi ama mimi ndo nilikuwa sahihi.
na sababu hasa Weusi, nazungumzia G NAKO, Lodice na Joh Makini kukutana Wanene ni nini?
Kama nilivyokuambia, sisi tuna mwendelezo wa project. Project zinaendelea na vitu vingine pia vinaendelea. Kwa hiyo lazima tukutane tuongee. Hapa tuko kazini.
Yale masuala ya Twitter yale tumeacha Twitter yale.
Hapa tuko ofisini ndio, tuko ofisini, yeah.
Sawa. Nikiwa pili vipi kwenye ufanyaji wa kazi kwa upande wako, sababu cheo kile naamini kinamfanya akae mbali sana na masuala ya sanaa.
Oh, mtafute sasa uongee naye. Yupo, si umemsikia kwenye ngoma? Yupo, mtafute uongee naye sasa. Yeye atakupa experience yake jinsi gani anaweza kuhandle vitu vyote viwili.
Naamini kibiashara kwa ambao wanaotaka Weusi kama kundi inakuwaga ngumu kidogo, kwa sababu nikiwa pile
Weusi ni kundi hata watu wawili. Kwa sababu mimi ukinipeleka kwenye show unajua mimi ni package yenyewe kama solo. Ukimpeleka Joe ni package kama solo. Ukimpeleka Lodice ni package kama solo. Kwa hiyo Weusi hata ukiweta wawili tu kinachafuka tu.
hata nikiwa pili asipokuwepo.
Yoyote asipokuwepo, hata mimi nisipokuwepo.
Okay, ndio maana kuna show anaenda anafanya Joh Makini kivyake, G NAKO kivyake, lakini bado ile familia
Yaani isipokuwa lazima wawe wawili, sababu hawezi kusema Weusi afu akawa mtu mmoja. Lazima wawepo wawili. Yeah.
kuanzia watu wawili kundi tayari limekamilika hili.
Kundi hilo.
Watu wanapiga show fresh kabisa.
Nzuri kabisa.
Mwanetu alikuwa daktari vipi na yeye contribution yake kwenye kundi yake?
Yupo, tuko tunaongea, tunapanga naye mipango vizuri kabisa. Sababu sisi tuna group letu ambalo huwa tunaongea vitu vyetu. Ambapo kwenye hilo group tuko watu watano tu. Watano tu, straight watu watano. Group la kazi yani, group la ofisi. Kwa hiyo tunapanga vitu vingi, tunaongea humo.
Sio kwa ubaya, lakini najua kuna vijana wengi ambao pia mlishawahi kuwashika mkono na kuwapeleka sehemu fulani. Hamfikirii kuongeza baadhi ya watu kwenye kundi au Weusi tabakia kuwa na memba wale wale mpaka ambapo nyie mtakapoamua sasa?
Weusi kuongezeka memba haitaongezeka memba, lakini labda kama kuna vijana ambao wengine watakuwa pembeni, hiyo inawezekana, lakini kuongezeka memba haliko kwenye mpango wala hatujawahi kulifikiria.
Muone Motra akawa mwanafamilia hivi?
Mtu tayari ni mwanafamilia. Tayari ni mwanafamilia. Haiwezekani, haiwezekani, kwa sababu kila kitu kiko kwenye maandishi na vitu kama hivyo, kwa hiyo ni kitu tofauti kabisa.
Sawa. Alafu pia nilikuwa najiulizaga ile G NAKO ukimtafuta kuna meneja wake inakuwaje?
Joh Makini na meneja yake, mimi na meneja wangu, Lodeza na meneja wake. Kwa hiyo ukinitaka G NAKO kama G NAKO, utawasiliana na management ya G NAKO. Alafu kuna management ya Weusi. Kama kundi. Kama kundi, yes. Yeah.
Actually familia nimeona ikiwa ikiongezeka, mnakutana mara nyingi, wewe, Billnass, kina Jux, Diamond Platnumz, Mbosso, tuliona kwenye Wasafi Festival, lakini tumeona kuna project ambazo wengi hawakuzitegemea na zimekuwa zikitoka back to back. Matamasha ndio yamekutanisha nyie kuwa pamoja au kuna nini hasa ambacho kimewakutanisha mpaka mkafanya hizi kazi ambazo watu wengi walihisi zitatoka kitambo lakini zimekuja kutoka hivi karibuni?
Zitatoka kitambo azini.
Muda mrefu, kwa sababu kuna project ambayo ulikuwa nayo wewe na Diamond lakini haikutoka, Commando ikaja ikatoka kwa sababu ni hapa karibu, nimesharekodi muda mrefu sana yani.
Of course watu wakikutana ndio vitu vinatokea. Kwa sababu sio kwamba tulikuwa hatuko karibu, tulikuwa tuko karibu, lakini mkikutana ndio vile vinatokea kwa haraka. Kwa hiyo ndio kinachotokea. Tumekutana kwenye, of course, kwenye Wasafi Festival na tumezungumza vitu vingi na vitu vina get into action na vitu vinatokea. Kwa hiyo the more tunakutana the more vitu vingi vina happen. Yeah.
Vijana pia wanapata nafasi ya kufanya collab na G NAKO. Naona Landa, moja kati ya ngoma ya moto sana, na ngoma nyingine nyingine ambazo zimetoka hivi karibuni. Nafasi ya kufanya kazi na wewe iko vipi vijana kama hao wadogo, na kwa nini imekuwa rahisi kwa mtu kama DJ Juki kupata nafasi ya kufanya kazi na G NAKO?
Kwa sababu kwanza kazi yenyewe kali. Kwa sababu ile kazi DJ Juki anasimamisha jina lake. Lakini sisi tumesimamisha sanaa mle ndani. Kwa hiyo kazi tayari ilikuwa iko vizuri. Mimi alinisikilizisha kazi tayari kwa Msauzi akishaingia, nikaona why not, kazi imeshakuwa nzuri na mimi labda nikiongeza kitu itakuwa kubwa. Akaingia na Chino, kazi ikawa kubwa. Nafikiri moja kati ya wimbo wa piano ambao unafaa vizuri kwa madogo. Mimi naweza kukwambia katika nyimbo zangu zote ambazo nishatoa za amapiano, hakuna wimbo ambao nimepata dance challenge nyingi kama ule. Achana za TikTok sasa. Mimi nazungumzia za Instagram. Na Instagram ni hatari. Kila siku napata posti kuanzia 7, 8 mpaka 10 daily toka ule wimbo umetoka. Daily zinatoka hizo. Nyingi, nyingi sana, nyingi sana. Kwa hiyo ukienda kuweka hashtag pale kwenye Instagram utaona zile challenge zilivyokuwa nyingi. Yeah, hashtag Landa by the way. Yeah, I believe ule wimbo unahitaji bado nafasi kubwa kwa sababu ni wimbo mkubwa. Big time, bonge la ngoma.
Kwako G NAKO amapiano zitaendelea kulia tu nafasi ikipatikana. Hata watu wa DC nini waongee.
Wewe unanisikia mimi nafanya kila kitu, nachana, napiga piano, naimba, kila kitu. Huwezi kuniwekea limitation.
Subiri sana G NAKO kuacha kuimba amapiano.
Kaka, mimi nipo.
Spotlight.